Mambo vipi? Naitwa presenter Franco Haka. Leo nimedondoka nyumbani kwa Top G moja kwa moja kufuatia sintofahamu iliyotokea tena Instagram kutokana na bifu lao yeye na Cocolicoz. Na kuna comment fulani amecomment kwamba kwanza moja kwa moja ni mfate. Mambo vipi?
Bana poa, inakuwaje bro?
Fresh sana.
Sana tu waka, inakuwaje?
Safi safi. Watazamaji wako, mashabiki wengi wangependa kujua mbona umecomment vibaya na jamaa anasema kwamba amejirekebisha kutokana na mambo yake anayofanya.
Ah, sija comment vibaya sana ya, ila vizuri, yani nimempongeza akafanya kazi nzuri, japo sometime anazingua. Amesema amejirekebisha, nashukuru kwa sababu anajua kitu ambacho tulichomfanyia na brother Dul Saxi. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa kujirekebisha. Yeah.
Ah, okay. Kufuatia ngoma yake nzuri aliyoiachia, mashabiki wengi sana wametoa support, lakini na wewe nimeona kwamba umeposti nyimbo yako kali sana jana. Vipi nyinyi vijana?
Ah, sio kwamba labda sisi ni wanamuziki sana au labda sisi tunafanya sana muziki. Hapana, yani nimejikuta kitu ambacho amefanya yeye ni kizuri, alafu pia na mimi kumbe kuna kitu ambacho nimefanya kama yeye ambacho kimemtokea kwenye maisha yake, yani kwamba kitu ambacho story ambayo ameelezea kwenye nyimbo, na mimi kumbe kuna nyimbo kama ile nilishai kujaribu kufanya. Sio kwamba labda na project ya muziki wala sio nafanya muziki, hapana. Yani ile nimetokea tu, yani kwamba da. Yeah.
Mmefanya kitu kizuri sana. Mashabiki, watu wengi sana wamenisumbua kwenye simu, wamenitafuta kwenye peji yangu ya Instagram ya presenter Franco Haka. Wanasema kwamba hawa jamaa vipi sasa bifu lao litaendelea, kwamba wataingia ulingoni ama watafanya collab ya nyimbo? Hapo sijaelewa. Hebu wape majibu watazamaji.
Ah, swala la ulingoni liko pale pale, ila namuomba tu kitu kimoja kama atanikubalia. Unajua sikutegemea kama Cocolicoz anaweza kuwa na nyimbo nzuri namna ile. Kwa hiyo da namuomba tu tufanye collab. Japo ni mtu tuna bifu naye kubwa sana. Namuomba tufanye collab kama atakubali. Nafikiri ananisikia. Bwana Cocolicoz, mimi ni kama ndugu yako, brother yako, japo tuna beef kubwa sana, lakini nakuomba tu tufanye japo nyimbo. Unaimba vizuri, una sauti nzuri sana.
Asante sana, na mimi nakusikia muda huu na amepata ujumbe, lakini mwenzio kawa mstaarabu sana. Sijaelewa kwamba wengine wamenipigia wananiuliza kwamba yule shehe anayewabadilisha wasanii wabadilike vizuri, wasifanye mambo mengine ya ajabu ajabu, amemfikia au vipi, au ameokoka vipi? Unalizungumziaje hilo mwenzio? Mbona ametulia sasa hivi?
Ah, siwezi jua, labda huenda ni roho ya Bwana imemshukia, sijui. Sijui kweli. Sijui kwa kweli ya, ila nashukuru tu amejibadilisha, amebadilika, ya nashukuru.
Mashabiki wategemee nini baada ya ile nyimbo kuachia?
Ah, waendelee, wataona tu vitu vingine ambavyo vinaendelea kutokea, wataviona, ya mwenyewe utaona pia, nafikiri tutawasiliana zaidi.
Okay, hongera sana. Leo hatuja kubebea zawadi yako, lakini tutakuja na zawadi yako nzuri sana kutoka kwa mashabiki wako.
Sawa, nitashukuru sana, asante bana.
Shukrani sana. Asante sana. Toa presenter Franco Haka.
Karibu sana.
Asante director wangu behind the camera. Tuko pamoja muda wote, au sio? Sana.